Hawana mpango, viatu wanafunga waya. Tukiyasema haya, wengine wanasema sasa tutafanya nini tusipowauzia? Na inabidi lazima tuwauzie. Tumesema biashara tunaweza kufanya nao biashara za halali. Ana shida ya nyumba, unaweza ukamuuzia nyumba. Lakini je, huyo kafiri unamuuzia ni kafiri yupi? Wa aina gani? Una kafiri anopiga vita Uislamu na anakuja na zana zake kamili, na katika zana zake mojawapo mali ndo anayoitumia kafiri. Zana yake moja katika zana ya kupiga vita Uislamu, mali. Mali anaitumia sana. Kwa hiyo atakapokuja akaieneza mali ile, watu wakarambaramba chembe chembe za mali, maana ni chembe chembe, fitina ikaingia, Waislamu wakawa hawapendani kwa sababu ya vijimali vya makafiri. Bwana Mtume Muhammad sallallahu alayhi wasallam anaambiwa, la yaghurannaka taqallubu alladhina kafaru fil bilad mata'un qalil thumma ma'awahum jahannam wa bi'sal mihad. Usishughulike na hao makafiri kwa kuranda kwao katika miji. Wanakwenda miji hii na ile, miji yao inaonekana ni ya kimataifa. Maana hao hupenda sana kuing'arisha miji, maana hili ndio hii dunia wao ndio sehemu yao ya kujidai, ndio sehemu yao ya kujidai. Wakimaliza hapa hawana tena majidai, hawajidai tena, hapa ndo mwisho. Ad-dunya sijnu mu'min, dunia imekuwa kama jela kwa muumini, wa jannatu kafir, na hii ni pepo kwa makafiri. Kwa hiyo hii ndio sehemu yao, wataipamba sana hii dunia hii, kwa sababu ndiyo sehemu yao ya pepo. Kwa hiyo kila zile sehemu nzuri nzuri wanataka wazichukue kabisa, ili wajihisi kwamba wao wako peponi, na ili waweko peponi wawaudhi waumini. Pepo ya kweli haina maudhi. Wao pepo yao ili wawaudhi waumini, ndio watajihisi kwamba wako peponi. Hawa waumini wao ndio wanawafanya watu wa motoni, kwa sababu watu wa peponi na wao watatamani wakati mwingine kuwaona watu wa motoni wanapoteseka, na watawaonyeshwa vile wanapoteseka. Mmewaona hawa ndio watu wa motoni wako hivi, mnawaona. Inakuja kama mfano wa TV mfano, lakini zaidi inakuja live hasa yenyewe kuliko hiyo TV, maana inakuja hasa, unaona hasa watu wanavyoadhibiwa. Mwenyezi Mungu atunusuru na adhabu zake. Sasa na wao hutaka kuwaona wanavyonyanyasika, maana wao ndo wako peponi, waumini ndo wanahisi watu wa motoni. Kwa hiyo wanataka kuwaona wanavyodhalilika Waislamu katika mgongo huu wa ardhi. Lakini Mwenyezi Mungu hajatuvunja moyo, anasema wala tahinu wala tahzanu wa antumul a'launa in kuntum mu'minin. Anasema Allah subhanahu wa ta'ala, msiregee wala msihuzunike, nyinyi ni watu wa juu kama itakuwa mna imani, hamtokuwa watu wa chini, ni watu wa juu kabisa. Mwenyezi Mungu anatupandisha daraja kwa sababu ya imani. Sasa leo mtu imani yake ikimaliza, ndipo unapomuona analiuza shamba, imani imemaliza, anauza maeneo kwa kutaraji nini? Thamanan qalila, thamani ndogo ya dunia, thamani ndogo ya dunia. Kwa hiyo tunasisitizana kwamba rasilimali hii mtu anapoamua kuitoa, iwe anaipeleka hata kwa Muislamu mwenziwe, amtizame yule Muislamu mwenziwe, yeye na yeye hana mashaka katika Uislamu, kwa sababu baadhi ya Waislamu hao hao wana mashaka ndani ya Uislamu. Kwa sababu gani? Wana unafiki, watakapopewa maeneo na wao wako tayari wajenge baa. Kwa hiyo tunajua wazi kwamba ziko baa zinamilikiwa na Waislamu. Kwa hiyo unapouza maeneo ya ardhi, tizama mtumiaji wake atakuwa nani. Anaweza kuja siye mtumiaji, Akawa ndiye ambaye amenunua, lakini mtumiaji akawa mwingine au matumizi yakawa mengine. Hili jambo lazima litizamwe sana, sio anakuja mtu tu bwana, kaja pengine anaweza kukujia shehe, kashapewa chake, e bwana, hapa bwana, tumekuja bwana, tunataka kufanya mambo ya kheri, sijui nani, tuzie eneo hili. Lazima uchunguzi ufanyike kweli kweli. Kweli wanataka kufanya mambo ya kheri? Kama wanataka kufanya ufisadi, tusiweze kutoa mwanya, tusiweze kutoa nafasi ya kuachia watu wafanye ufisadi katika hii ardhi. Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala anasema, wala tufsidu fil ardi ba'da islahiha, msiweke ufisadi, msifanye ufisadi katika hii ardhi baada ya kwamba hii ardhi tumeshakutengenezeni. Kutengenezwa kwa ardhi ni kuteremshwa dini. Kuteremka dini, wakaja na mitume kutufahamisha dini na taaluma ikawepo na ikateremshwa Qur'ani. Tayari dunia imeshatengenezwa, tayari ardhi iko salama. Sasa yule ambaye yoyote atakayekwenda kinyume na amri za Mwenyezi Mungu akatoa maeneo akaosema, hili eneo langu mwenyewe halimhusu mtu. Mali hiyo si ya kwako, Allah kakupa, hiyo ni hazina. Allah kakupa, hiyo ni neema. Thumma latusalunna yaumaidhin anin naim, kesho Mwenyezi Mungu atamuuliza yoyote yule ambaye kajaribu kujaaliwa kupata neema za Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala, lazima masala yatakuwepo, na hakuna yoyote ambaye hajapata neema ya Mwenyezi Mungu. Kama hujapata neema ya Mwenyezi Mungu, hapo ungelikuwa huko kwenye ardhi hii, wala usingejulikana hasa wewe ni nani. Kuonyesha kwamba sote sisi tuna neema na sote sisi ni wadaiwa wa neema hizo. Tumezitumia vipi? Umepewa kipande cha ardhi, ndugu yangu, ndugu zangu, umepewa vipande vya ardhi, mmejaaliwa. Hizo ni neema, msije mkajaribu kuzitoa kwa ambao waliokuwa hawahusiki, wakaanza kuteremsha mabaa, wakaanza kuteremsha majengo ambayo ya mashaka. Usije ukafikiria kwamba yatakuwa wewe ndio ushauza yameisha. La, hayajesha, kwa Mwenyezi Mungu yapo, na utaulizwa juu ya neema ambayo Mwenyezi Mungu akuneemesheni. Ikiwa nyinyi, ikiwa mimi, akiwa mwingine, neema hizo mtakumbuka siku hiyo kwamba tulikuja eneo hili tukakumbushana kwa kutokana na mauzaji ya kiholela kwa ardhi, eti sababu kisingizio njaa. Na wengine hufikiria kwamba watakwamuka, watatoka katika dhiki na mabalaa na njaa walizonazo. Hutoki bwana, hutoki. Midamu umetumia mali kwa ufisadi, hutoki. Ndio utakapoiona huioni tu, ndio utakapojiona umefikwa na mabalaa, ndio utakapojiona maradhi na watoto, mpaka pesa uimalize, mpaka ishe kabisa. Una kitu sasa unabakia, una kitu sasa unaingia msikitini, umekuwa mjanja wewe. Lakini toka ulipopata milioni 100 msikitini huonekani. Kiatu cha yeboyebo hukitaki tena. Sasa yeboyebo unavaa imekwisha, ishalika, bado unayo, unaitia kiraka. Kiatu cha yeboyebo unaweka kiraka. Ujue hilo pigo sasa, hilo ni pigo kutoka kwa Allah. Sasa tuelewe, wakati mwingine hizi adhabu tunazopewa na Allah si kwamba Mwenyezi Mungu anataka sisi atuadhibu. Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala anasema, wama asaba min musibatin fabima kasabat aydikum wa ya'fu an kathir. Anasema haikukuteni misiba mkaona mmeingia kwenye mabalaa, mkaingia kwenye matatizo, mkahisi kwamba hayo ameyaleta Mwenyezi Mungu. Mwenyezi Mungu anakataa, yapo anoleta yeye. Wama asaba min musibatin illa biidhnillah.
Kwa hiyo namna mbili zipo, lakini hii namna moja ndiyo ambayo watu wengi wanaingia. Wama asaba min musibatin fabima kasabat aidikum wa yafu an kathir. Mwenyezi Mungu anasema hayakukuteni mabalaa na misiba mizito mizito, maradhi ya pesa nyingi, mabalaa makubwa, mtu mpaka anajiuliza nimefanya nini, mpaka anakufuru Mungu, nimemkosea nini? Fabima kasabat aidikum, jibu linakuja kwamba hayo mliyachuma kwa mikono yenu. Tena anasema kama ningekuleteeni yote hayo, pangelikuwa hapana mtu. Wa yafu an kathir, Mwenyezi Mungu anasema mengi ninakusameheni, mengi nakusameheni. Sasa kabla hatujazidi kutokomea huko tukaingia kwenye misiba ambayo tutajichumia wenyewe kwa kutokana na utamu wa maisha, kwa kutokana na upapizi, tukawa tunapapia sana matamanio yetu, tukaanza kuuza maeneo. Si hayo tu, si kuuza maeneo tu, wakati mwingine mpaka kuwatoa watu wetu, eti kwa sababu mtoto atapata kwenda Ulaya. Mtoto wa kike anatolewa kwenye familia, anachukua kafiri, hajulikani kaolewa kwa dini gani. Unamkuta mtoto wa Kiislamu kachukuliwa na mzungu kafiri. Sio kwamba wazungu wote makafiri, kachukuliwa na mzungu kafiri. Ukimwambia anakwambia kila mtu na dini yake, yeye Mkristo, mimi Muislamu. Uislamu hapo hapo hapana Uislamu. Uislamu huo uko wapi? Haupo hapo. Kwa hiyo lazima tuangalie suala zima la utoaji kiholela maeneo ya ardhi. Hili jambo kwa Mwenyezi Mungu tutaulizwa, msifanye ufisadi katika hii ardhi. Tukifanya hayo, basi Mwenyezi Mungu lazima atatuweka adhabu. Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala anasema hawa wenye kufanya ufisadi katika ardhi wanapewa makatazo, lakini wanakuwa wabishi. Wa idha qila lahum la tufsidu fil ardi qalu innama nahnu muslihun ala innahum humul mufsidun walakin la yash'urun. Wanapoambiwa msifanye ufisadi katika hii ardhi, mkaharibu maeneo ambayo Mwenyezi Mungu tayari kaweka neema zake. Leo tunapiga kelele, miti iko wapi? Minazi inaangushwa, migomba sijui watu sasa hivi imekuwa balaa, hawana mashamba sasa hivi, wana majengo ya ufisadi tu, mabaa kuwa mengi. Wameondosha miti ambayo inatoa matunda, neema mbalimbali, wameondosha sehemu za fukwe mbalimbali. Leo tunapiga kelele, maji yanakuja juu, maafa yamekuwa makubwa, sasa mabalaa. Tunapiga kelele, ufisadi umekuwa mwingi, watu wanaingia katika mambo ya madhambi, halafu tunaona kwamba ni sawasawa. Mwenyezi Mungu anasema, au tunaona kwamba tunatengeneza. Wa idha qila lahum la tufsidu fil ardi, wanapoambiwa msifanye ufisadi mkafanya uharibifu katika ardhi, qalu, wanasema innama nahnu muslihun, wanasema sisi tunaupamba mji ulikuwa hauna majengo kama haya. Sasa hivi kuna mahoteli ya kighorofa, ya ghorofa, kuna majengo mazuri mazuri, na hayo majengo yote mazuri mazuri mna short time humo humo. Ukisikia short time si ya kuguswa na umeme. Sheti mwelewe, maana nyinyi mnafikiria shoti, mnaona shoti, mnafikiria shoti za umeme. Short time, kuna majengo yanajengwa yanaitwa short time, yaani ubaa hapo hapo unazini ubaa, hakuna kucheleweshwa, maana hivyo vyumba ndio vipo, hivyo vyumba ndio vipo. Short time, unaingia hapo unaondoka naye ubaa. Na majengo hayo hakuna ambayo washughulikiaji watakuwa ni akina nani? Hapana, washughulikiaji ni wale wale baadhi ya ndugu zetu, watapenda waajiriwe humo, watapenda wende kidogo wakashughulike shughulike.
Kwa kutamani kupata ajira na malipo mbalimbali ambayo anahisi kwamba yatawasaidia katika maisha yao, lakini la, toka walipofanya kazi hizo wako wapi wengine? Tunapata taarifa kwamba atakapofanya mtu katika kazi hizo, ndani yake ikiwa wengine wanatandika mashuka, sijui wengine wanafua nguo, lakini huwezi kutandika shuka usionane na yule unomtandikia shuka, haiwezekani. Na alafu ifike muda akwambia umetandika uzuri, umetandika safi namna hii, mimi napenda mhudumu kama huyu. Wakati majumbani watu kuwatandikia waume zao wanashindwa. Umo majumbani kuwatandikia waume zao washashindwa, baadhi yao, si wote, maana nikisema hivyo nisije nikapata dhambi. Wapo wanaojitahidi kutandika tandika vizuri, wengine saa hizi kitanda unakikuta kiko safi na vibaadhi vya asumini asumini vipo kitandani sasa saa hizi, lakini kuna wengine tena kitandani kachezwa ng'ombe hapo, mashuka ya mtoto yenye mikojo yako hapo hapo, ndio hivyo hivyo. Visiwa vya nchi yote viko hapo kitandani hapo, siri kubwa sana kitanda. Na ndio utasikia baadhi ya wanawake, sie tu mambo kazi yetu kutandika tu, humkuti kwenye kutandika wala kutandua wala humkuti. Tushasomeshwa, kazi yangu si kupika, mimi sio kazi yangu, kazi yangu kutandika kitanda tu. Alifikiria kutandika kwa hayo mashuka ndio itakuwa kashatandika. Kumbe siri ya kutandika kitanda ipo kubwa. Ukitaka upewe siri ya kutandika kitanda, hapo mwanamke ndio utakapojua utamu wa ndoa. Lakini unafikiria kutandika kitanda, unafikiria kama vile kinavyotandikwa, ukaweka bechiti safi vizuri, ukaona ndio umemaliza hapo. Huko si kutandika kitanda. Wapo wanaotandika kitanda na wakahesabika kwenye dini hawawezi kutandika kitanda. Kitanda unakitandika hata chini chini pale unaweza kutandika, ndio. Usije ukafikiria kitanda ndio kile chenye matendeko. Chini unaweza ukatandika kitanda na pakawa pazuri, na bwana akaona raha na akaweza kulala kwenye kitanda hicho. Mshakijua hicho ndio kitanda cha kwanza kabla hicho chenye matendeko, maana mmezoea chenye matendeko. Hicho ndio kitanda cha mwanzo. Na kama mtu atakiweza kitanda hicho chenye matendeko, hakina kazi kutandika, lakini kikikushinda kitanda hicho, mwanamama we, chenye matendeko kitakupa kazi. Kitafutie mabechiti ya aina mbalimbali yenye tausi, sijui yenye nini, na mume hatoona raha, hatoweza kulala hapo wala hatopenda. Kwani si wapo huku baadhi ya wanawake wakiweko nje wanaonekana warembo, wananukia, wanapendeza, lakini wanaume kashawamaliza. Kila mwanamume anaingia anasema, mbo mwanamke lile utaliona huku nje limejiremba, sijui hana lake jambo bwana, hana lake jambo. Kwa hiyo tunarudi tena, ana hii ilikuwa kichombeza chombeza, tusifikirie nimeondoka kule, sijaondoka baba. Tunarudi tena katika ufisadi ambao hivi sasa watu kutoa maeneo kiholela. Pale imekuja nguvu nyingine, umenyang'anywa. Sema mimi Allah shahidi, mimi nimenyang'anywa kipande changu cha ardhi. Ya Rabbi, wewe ndiye shahidi, nimenyang'anywa, siko radhi kipande changu cha ardhi hichi kukitawala kafiri pasi na sababu. Hapo tena usitafute kugombana na nguvu zingine. Mwisho wa nguvu zako umeshindwa, mwambie Allah sasa.
Mwambie Allah, yeye ndiye ambaye anawaokoa waliodhulumiwa, yeye ndiye ambaye anawanusuru, anawapa msaada wale ambao wenye dhiki na matatizo. Umedhulumiwa kipande chako cha ardhi, umekwisha kila njia unayopita ngumu kwako wewe. Sasa mwambie Allah, Allahumma ashku ilaika dhuafa quwati, ewe Mwenyezi Mungu, na kushtakia wewe kwa udhaifu wa nguvu zangu. Utizame Mwenyezi Mungu hatoweza kujibu majibu hayo. Ndo maafa yanapotokea katika maeneo mbalimbali, wakati mwingine dhulma zilizofanywa zinajibu. Kwa hiyo Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala anawazungumza makafiri wenye kupiga vita. Maana leo sisi tunaonekana eti tumekaa duniani kazi yetu kuua makafiri. Si kweli. Sisi hatukuja kuua makafiri hapa. Sisi hatukuja kuua makafiri kama kazi yetu kuua makafiri kama nzi. Haiwezekani, Uislamu hauko hivyo. Lakini ambaye atakuwa yuko tayari kupambana na Waislamu, basi kafiri huyo ahakikishe kwamba sio kwamba Waislamu watakaa tu kwa kuwa eti Waislamu. Qala Allahu Ta'ala, amesema Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala, muwe wapole. Tukakaa kitako tena ndo wapole na vitabu vyetu. Itakapotokezea makafiri kutufanyia fujo na kutushambulia, basi sisi si wenye kuanza, wakituanza wao, basi sisi vile vile ni wenye kumaliza. Lakini si wa kuwaua makafiri bure bure. Ukakuta makafiri wako pahala fulani, ukenda pale ukenda ukaua, ukenda pahala fulani ukaua. Huyo mwenyewe Allah alikuwa na uwezo wa kuyafanya hayo, hakuyafanya. Wewe ndio uwe mcha Mungu au vipi? Lakini kilichokuwepo, ina maana sisi tuwe katika hali Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala aliwaambia wenzetu, na tamko hili linaendelea mpaka sasa hivi, fa in qataluukum faqtuluhum kadhalika jazaa'ul kafirin, kama watakupigeni basi na nyinyi wapigeni, kama wakikupigeni na nyinyi wapigeni sawa sawa, kama mnao uwezo wa kupigana nao. Hamna uwezo, utakwenda mbio nao pia uwezo yona hapa hapa kazi ipo, piga mbio, alafu naenda fanya dua kwa huko, ya Rabbi tumeshindwa tu. Lakini ukiwepo uwezo, fa in qataluukum faqtuluhum, kama watakupigeni na nyinyi sasa wapigeni. Kadhalika jazaa'ul kafirin. Mwenyezi Mungu anasema haya ndiyo malipo kwa makafiri kabla hawajafika kwa Mungu. Wakituchapa na sisi tuwachape kabla hawajafika kwa Mungu. Kwa hiyo Waislamu si wagomvi, wala hatuna sifa hiyo ya ugaidi wanayozungumza wao au inayopandikizwa. Ukiutambua Uislamu huna ugomvi na kafiri kama hajaanzisha ugomvi. Sisi ugomvi wetu kwamba kafiri tuhakikishe kwamba anapata imani. Kwa hiyo tutapita njia zinazotakiwa mpaka tumfikishie imani, apate salamu kutoka kwa Allah. Isiwe kuna sababu kwamba kuna kafiri hajafikishiwa ujumbe. Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala anataka kila kafiri tukamfikishie hodi sisi. E bwana we, la ilaha illa Allah. E mama we, la ilaha illa Allah. Kila kafiri unayemwona lazima afikishiwe la ilaha illa Allah. Na ndio maana Mwenyezi Mungu anajigamba kwa sababu sisi tupo na tutaifanya kazi yake kuwafikishia ujumbe makafiri. Mwenyezi Mungu anasema wama kunna muadhibina hatta nab'atha rasula, sisi hatumwadhibu mja bure bure mpaka tumpelekee ujumbe. Unaona, Mungu anasema mpaka tumpelekee ujumbe ndio tutamwadhibu. Kafiri yoyote haadhibiwi mpaka apelekewe ujumbe, na mnafiki hatoadhibiwa mpaka apelekewe ujumbe. Na ujumbe upo na unaendelea.
Lakini makafiri baadhi yao wengine hawautaki, wengine wameukubali, washaingia ndani ya dini mashallah, na wengine bado wanagoma, wengine bado wanataka kupambana na imani. Kwa nini wanaambiwa la ilaha illa Allah? Unaposema la ilaha illa Allah Muhammadu Rasulullah, kwa baadhi ya makafiri ushatangaza vita, ushatangaza vita. Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala anasema wala yazaluna yuqatilunakum hatta yarudukum an dinikum in istata'u, wala hawatoacha kupambana na nyinyi ili mapambano yao kukutoweni kwenye dini. Kwa hiyo wanao uwezo wa kununua maeneo mbalimbali, si chengine chochote, wakutoweni kwenye maeneo yenu ya dini, kwenye sehemu zetu za dini watutoe. Wala yazaluna yuqatilunakum hatta yarudukum an dinikum in istata'u, wala hawatoacha kupambana na nyinyi mpaka wakutoweni kwenye dini yenu kama wataweza. Mungu anasema kama wataweza. Fanya mchezo mtu alioshiba imani, sio maskhara, kama ataweza. Leo ukasikia mwanamke sijui kaolewa na kafiri na yeye Muislamu, mwanamme sijui kaoa mwanamke wa kikafiri, eti anachofata nini? Vijipesa pesa. Tena akija mitaani kama humu ana mwanamke wa kizungu, watu wote shingo feni. Jamaa yule tena kashaukata yule tena ndo kana kwenda Ulaya tu yule. Na Ulaya kwenda motoni. Pengine ataanza kwenda motoni kabla hajaenda Ulaya, au atakwenda Ulaya kwanza alafu ende motoni. Ndio. La yaghurannaka taqallubu alladhina kafaru fi bilad. Narejea kule Bwana Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam anaambiwa usibabaike makafiri kuranda kwao katika mji, ukaona kwamba wamefanikiwa kuzunguka huku na kule. Mataun qalilu, hizo ni starehe za muda mchache. Thumma maawahum jahannam, kisha mafikio yao au motoni. Wa bi'sal mihad, Mwenyezi Mungu anasema ni pahala pabaya kabisa kufikia viumbe. Kwa hiyo utawaona wana starehe, lakini starehe zao ni za muda mchache. Leo tukiwaona watu wanapiga kelele, wanaona do, hawa wameshafaidi, hawatoacha kukupigeni vita mpaka wakutoweni kwenye dini yenu, mpaka wahakikishe kwamba sisi dini yetu siyo ile ambayo inayotakiwa tuwe nayo. Na hapo Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala ndio maana akasema kutaka kwamba lazima tupambane nao kiimani, sio kwamba kwa mapambano. Wakitaka mapambano mengine yapo, lakini kwanza tunakwenda nao kiimani, tunawafanyia dawa, tunawafikishia ujumbe, kwa sababu makafiri wana fitna. Walfitnatu akbaru min alqatl, fitna ya makafiri ni mbaya zaidi kuliko ukiyatizama mauaji. Fitna yao ni mbaya zaidi. Hivi sasa Waislamu wenyewe kwa wenyewe wanauana kwa sababu ya fitna ya makafiri. Waislamu hatupendani kwa sababu ya fitna ya makafiri. Na ndio maana Mwenyezi Mungu anasema hiyo fitna yao, wala yazaluna yuqatilunakum hatta yarudukum an dinikum in istata'u, wala hawatoacha kukutoweni katika dini yenu kama wataweza. Kwa nini? Wataleta mifumo mbalimbali, wataleta timu za mipira. Hebu tizama sasa hivi watu wanapochukuliwa na timu za mipira. Tizama mitaani, timu za Ulaya, angalia watu walipokuwa na uchungu wa timu za mipira. Wako tayari watu wauane, wako tayari watu wakose ibada, lakini timu za mipira. Hebu tizama sasa hivi vijana wanaume wanapovaa jezi, kila pahala unamkuta nalo jezi, kila pahala, maana yeye tayari kashasajiliwa kwamba huyu tayari ni mtu wetu. Kwa kila mmoja ukimwona kashavaa jezi, wanajua huyu tushamsajili huyu wa kwetu huyu. Na wengine wanakuja nazo misikitini. Maana namwambia sasa Mungu, mimi nakuja kwako kidogo sasa, lakini mimi hasa umekiona kitu nilichokula hapo, mimi hasa Manchester mimi. Hiyo ndio timu yangu. Walijua wazi kwamba ili watutoe Watuletee kama hii hali kama hizo. Washatuletea mikanda mingapi ya filamu mbaya mbaya zenye uchafu mbalimbali, na si filamu zenye uchafu tu. Wakati mwingine unaletewa filamu utaona kama zina mafundisho, hakuna mafundisho yoyote. Umekosa mafundisho kwenye dini, utapata wapi mafundisho? Kwa hiyo ndani ya majumba kila wakati mnalia vifaru na magugu. Wewe unafikiri nyumba hiyo utapata baraka? Kila wakati kupigana tu, mwisho mtu na mkewe na wao wanapigana kumi. Na ndani ya nyumba tuletea ule mchezo gani ule mchezo tumekuja kucheza hapa, baba yake ungetuletea mchezo ule, mchezo mzuri ule, wazungu wanaruka na wakaruke motoni kama wanaruka, usiwapate waende peponi. Mandoto leo ndani ya majumba yamekuwa mabaya, ndoto zao leo watu si nzuri, afya zao watu zimeharibika kwa kutizama haya madude haya. Leo ndani ya majumba imekuwa kila wakati unasikia vita, watoto kila wakati wanatizama vita. Tunaomba hivi vita, tunaviomba hivi vita, tunakulizeni, alafu nchi ikija mabalaa mseme mna mabalaa haya tunayataka wenyewe, tumeyachuma kwa mikono yetu. Mwenyezi Mungu anasema wayafu an kathiri, mengi nakusameheni, lakini ingelikuwa kila mambo na kukamateni, mngekuwa mtoke. Hapana mtu, hapana shekhe, hapana mwalimu, hapana yote. Kwa hiyo ndani ya majumba kila wakati unasikia miziki, vita, sijui masaka gani, wanawalingania watu, wanawapeleka katika ukafiri. Wala yazaluna yuqatilunakum hata yarudukum an dinikum in istata'u, wala hawatoacha kukupigeni vita mpaka wakutoweni kwenye dini yenu kama wataweza. Malinganio ya hali mbalimbali. Tazama sasa wanawake wanapovaa fulana. Mwanamke unamkuta kavaa fulana, mwanamke unamkuta kavaa sidiria tu, kaivaa nje, unamkuta kaivaa nje sidiria, haoni tabu. Kwa nini? Ameona kwenye matelevision, ameona kwenye mavideo, ameona kwenye mikanda mbalimbali, akahisi kwamba wale ndio wanawake warembo. Leo kuna wanawake hawajui hata uchi wao uko wapi. Ile sehemu ya uchi ukimuuliza iko wapi haijui, baadhi yao. Na wanaume na wao ndo kabisa wamemalizika kabisa. Unamkuta mwanamume eti anakwambia uchi wa mwanamume kitovu na magoti, lakini anatoka hapa mpaka anakwenda zake mijini na singlet, eti kwa sababu sio uchi. Sio katika tabia. Piga singlet kwa hapa nje. Eti mtu akishashiba mwanamume mzima shati aweke begani, kitumbo na kitovu kimetoka, tena anajiona kwamba yeye ndio tajiri, shashiba sasa. Hasara yangu sigara, hasara yako moto, ukapelekwe motoni. Ndio unayongojea hasara ya moto. Na mwanamke hana habari kama kitovu ni mali ya kwake, hana habari, anamwacha mumewe na kavaa kikaptula hivi, anamwacha mumewe ana kikaptula, anaendesha gari ya ng'ombe, basi ndio hivyo hivyo, kakaa maskani kiajabu ajabu tu kiaina aina. Na mume wangu mimi nimetoka pesa za chakula. Umemwamrisha nini mumeo? Umemkumbusha nini katika amri tulizopewa? Umemkumbusha nini wa mwanamke? Au unajihisi kwamba wewe hustahiki? Na mwanamke na yeye unamkuta sasa, pasiwe na shughuli leo wanawake ndo kabisa wanakaa vibaya kabisa, pasiwe na jambo ndo kabisa. Leo wanawake kuwakuta wamevaa hijabu, basi yule aliyovaa hijabu anachekwa. Kuna baadhi ya wanawake hawajui hata uchi wao kwa wapi, sehemu zao za uchi au sehemu zao ambazo za kuondoa heshima zao hawazielewi, hawaelewi kabisa. Leo wanadhihirisha mapambo yao hivi. Hizi ni fikra ambazo zimepandikizwa. Mwenyezi Mungu anasema, anatoa onyo, waman yartadid minkum an dinihi, na yoyote atakayetaka kutoka katika dini hii akaamua kutoka, fayamutu wa huwa kafir, atakufa hali ya kuwa yeye ni kafir. Si kwamba yeye ndo ameona makafiri ndo wenziwe akawafata, basi Mungu anampeleka kule kule. Fayamutu wa huwa kafir, Faulaika habitat amaluhum fi dunya wal akhirah. Mwenyezi Mungu anasema zitakatika amali zake. Sijui nilikwenda Maka, sijui nililisha maskini, sijui nilifanya hivi, nilifanya hivi. Midamu mfumo wake amefungamana na mfumo wa kikafiri mpaka ikafika muda anatoka roho, hajarejea kwa Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Fayamutu wa huwa kafir faulaika habitat amaluhum fi dunya wal akhirah wa ulaika ashabun nari hum fiha khalidun. Yatakatika mtu matendo yake, asifanye maskhara. Matendo yatakatika, wewe uza maeneo tu, matendo hayo yatakatika bwana, kiholela holela tu, halafu uone umemaliza. Wewe fata tu mila zao. Walan tarda anka alyahud wala nasara hatta tattabi'a millatahum, hawatoridhika makafiri, Mayahudi, Wakristo na Manasara mpaka muwafate mila zao. Ndio wanatuchombeza chombeza hivyo tuingie katika mila zao. Wana sisi mwanamke ili uonekane wa kileo uvae mishono ya leo, uonekane umevaa mshono wa nguva. Mwanamke akitoka kujihifadhi, akitaka kujihifadhi anaambiwa utakuwa hupati haki zako kwa sababu huonekani. Mwanamke ili apate haki zake aonekane, anafika iti yake ionekane, aonekane chacha yake iko wapi, aonekane mwendo wake anakwenda vipi. Mmeonekana kwamba nyinyi ndio wapamba dunia. Nyinyi hivi sasa mmeonekana ili dunia iwe nzuri kwa hao makafiri, basi wawashike wanawake waweke utupu, wanawake wawanyime haki katika imani, muwe hamuna imani. Na sasa hivi baadhi ya wanawake wameshaingia, wamejaa tele. Sasa wanaona kuna kichwa wazi ndio ustaarabu. Sasa kuvaa mishono ya aina mbalimbali ndio ustaarabu. Sasa eti harusi za Waislamu zina sare. Tunasema hatutaki kusikia ufisadi huo. Tunasema ufisadi wa sare hatutaki kusikia. Harusi zimepita nyingi. Bwana Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam kafanya harusi, maswahaba wamefanya harusi, watu wema wamefanya harusi, hatukusikia ufisadi wa sare, hatujasikia. Ndio kwanza haya mnayaleta nyie tena kwa kuiga kwa makafiri. Sare, sare yetu sisi imani, sare yetu vitendo vizuri. Hizi ndiyo sare, sare yetu sisi, wake zetu sisi tunajua mmepewa sare nyinyi, hijabu, muvae hijabu, hiyo ndo sare yenu. Tena tizameni mnapopendeza mkivaa hijabu. Tunataka kuwaona wanawake sasa wanavaa hijabu, wallahi mnapendeza, nakwambia, na sura zenu zinarudi bwana. Sizungumzia haya kwamba nataka kuna jambo nalitaka. Nazungumza haya kwa sifa hasa. Wanawake unapovaa hijabu wewe mwenyewe unajiona kwamba unakuwa mzuri. Fanya mchezo jambo akwambie Mungu fanya hivi, alafu ufanye uone litakuwa baya. Lazima mwanamke ukivaa hijabu kuna sifa hasa. Mwanamke ukivaa hijabu mambo yanakuja. Kwanza unaepukana na husda za macho, na hakuna husda mbaya kama ulimi na macho, mdomo na macho, husda mbaya sana. Kwa hiyo husda za macho sasa hivi wanawake wengi zimewapata. Ndio unamsikia mtu mna kiuno, ubabu umenishika, mkiswali inabidi nikae kitako. Utaswali mpaka kulala wewe. Kitoka nje papa nje. Papa nje. Umenyoa nyusi nyembamba, nyusi kama uzi. Siku ya harusi ndio utakapopandisha mababuro yako ukakatika viuno. Wewe ufanya mchezo na jicho, ufanya mchezo na jicho. Jicho likiangalia pale ushaumia. Maradhi mengi hivi sasa hivi yameanguka kwa kina mama kwa husda ya macho ya wanaume. Sisi tuna mijicho mibaya bwana, tukitizama pahala hususan kwenye sehemu ya kina mama, tukimtizama mwanamama tunammaliza. Husda ya jicho si maskhara bwana. Na ndio maana Mwenyezi Mungu anasema macho kayachukua katika vipenzi vyake bwana. Alam naj'al lahu ainain, Mwenyezi Mungu anasema je, hatujakupeni macho mawili?
Sio mchezo kupewa macho, ni neema hiyo. Hatujakujalieni macho mawili mkawa mnaviona vile mnavyovipenda, mkawa mnayaona yale matukio mabaya mkaweza kuyakwepa. Hatujakupeni macho mawili. Mwenyezi Mungu atakuuliza wewe na mimi juu ya suala la macho. Leo wanawake mnaridhika mnapotizamwa na wanaume, baadhi yenu. Wengine atapita njiani mara mbili tatu mpaka asikie halo dada, yeye ndo roho yake iwe radhi, halo dada. Na kama hakusikia hivyo, anakwenda anaenda badilisha nguo, anavaa nyingine ilokuwa iko uchi zaidi, anaona ile sijaulizwa. Sasa anakwenda vaa nguo mpaka upinde hasa ule wa nguo uone hasa. Tena vijana wakishaona macho hapo, upinde wanauona huo wa nguo au upapi wa nguo wanauona ile, na rangi ya nguo ya ndani washaiona. Mtoto mwari unamkuta anatembea hivyo, au mama ambaye kesha kuwa mjane anatembea kama jongoo alopakwa mafuta taa, kama jongoo alopakwa mafuta taa. Jicho hilo, jicho linamwambia kwa mkubwa moyo, wewe hujaona, mimi ndo niliona, wewe uko ndani, habari ziko huku nje. Moyo ukishapata vitu kweli, kwambia huyo alopita kiboko yake. Eh bwana, moyo usifanye masahara. Sasa mie si tatizo, lakini huyu bwana mwenzangu ulimi naye kanyamaza kimya. Bwana ulimi vipi? Nishakuwa ripoti huku na bwana macho kwamba kuna kitu si cha kawaida. Bwana ulimi unasemaje? Ana mesi nyamaza kimya. Alo dada tunamsikia. Alo dada unatuba. Bwana ulimi anaambiwa he, ndo hapo hapo, kwa sababu na mimi nitafaidika. Nani anasema hivyo? Ba mkubwa sasa anasema hivyo, na mimi hapo nitafaidika. Piga huo ulimi, toa maneno yako yote, na mimi nichukue ngoma. Basi tunamuona yuko tayari kumfuata mwanamke hata kama anakwenda nuru, na mwanamke akiona anafuatwa naye anaona hapa kweli huyu bwana. Ina maana wanawake wote, kwa sababu kawaida mwanamke akifuatwa kinyume na sheria, kama anafuatwa na mwanamume, hujiona wale wanawake wenzio wote si wazuri, mzuri yeye. Shafika kufuatwa kama hivyo, bila shaka mie kiboko yasi mie hakuna. Basi hujidai kama kidogo makeke, hujidai hataki, hujifanya kama mgumu. Mara unamwona huyo tayari ndio lengo lake. Mwanamke baadhi yao anapovaa nje nguo za kutamanisha, lengo lake afanyiwe zinaa tu basi, kwa sababu yeye mwenyewe kashakuwa ni mtangaza zinaa na yeye mwenyewe ni mfanyaji wa zinaa. Kwa hiyo mwanamke asitarajie kuikwepa dhambi ya zinaa hali ya kuwa hataki kujistiri, asitarajie hilo, ataingia tu kwenye dhambi ya zinaa. Mwanamke kujiweka manukato nje, asitegemee kuikwepa dhambi ya zinaa, ataingia tu kwenye dhambi ya zinaa. Mwanamme asitarajie kuwa anapenda kukaakaa kwenye vimaskani akatupatupa macho vibarazani huku na huku au njiani, akawa anatupatupa macho yake, asitarajie kuikwepa zinaa, asitarajie. Kwa hiyo amri imekuja kwamba sote suala la macho tuinamishe macho chini. Mwenyezi Mungu anasema neema hiyo, sijakujalieni macho mawili. Alam naj'al lahu ainain wa lisanan wa shafatain, na tukakupeni ulimi pamoja na midomo miwili. Mwenyezi Mungu azungumza midomo miwili kwamba mmoja wa juu mmoja wa chini, lakini ulimi akautaja peke yake kuonyesha athari na hatari ya mtu kitu kikawa peke yake katika viumbe ambavyo Mwenyezi Mungu kaviumba, akaweka peke yake hicho kiumbe. Jua kweli hapo pana kazi ya kweli kweli. Ulimi uko peke yake, na hili kwa upande wa kina mama tena ndio usiseme, sie kina baba tena ndio tunafuatia. Ulimi, uongo, kusengenya, dhulma zinazofanywa na ulimi ziko za aina nyingi.
Kusengenya, kusema uongo, kutia fitna na mambo mbalimbali. Leo ndoa ngapi zimeshaachika, watu wameshaachana kwa sababu ya ndimi zetu. Ndimi. Familia ngapi zimeshagombana kwa sababu ya ndimi? Ulimi sio maskhara. Bwana Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam anasema, atakayenidhaminia viwili nitamdhaminia pepo kwa Allah. Pepo kwa Allah ipo. Vile ambavyo tutakavyovidhamini kwa Bwana Mtume, tukimdhaminia hivi, naye atatudhaminia pepo. Anasema mkinidhaminia kile ambacho kiko katikati ya mapaja mawili, huku paja na huku paja, kilichokuweko katikati. Alafu mtu ukisema anakwambia matusi. Mtume mwenyewe kashasema kile ambacho mtanidhaminia kilichokuweko katikati ya mapaja mawili. Baina ya paja na paja kuna nini? Pana kichwa. Pana kitu gani? Tusokwisha kila tunachoambiwa kwenye dini.
Hapo kasema matusi, hapo natukana, mimi simuwezi shehe huyu.
Basi unamweza mvuta bangi wewe. Wewe ngo kile uniwezi, unanifahamu? Hutaki kuacha mabaya, umeyang'ang'ania. Umekuwa kama komba kaona dodo. Maana wengine huwa tunasikia,
Natukana, sijui anafanya
hiyo. Haya yanafanya matusi, mimi nitatoa vipi mawaidha yasiyo matusi? Kwani mimi nakusudia kutukana au nisizungumze yale ambayo yanahusika? Nitafika wapi pahala pengine nikae
nitabakia hapa, wawili wakikutana sijui panafanyika hivi.
Tuseme ili wale wanaofanya waelewe.
Haijatokea katika mashehe kusema kama navyosema mashehe wengine, hawana adabu, hawasemi, wanaogopa sasa kusema maneno kama hayo. Hawaogopi sijui.
Tena wengine washauri kutukana vile. Wengine huwezi weka pembeni, sisi tutawaambia watu. Kama mnaonea haya kwa wengine kuambia haya mambo wanayofanya na yashakuwa yashakithiri hivi sasa. Kama tunaoneana haya hatufiki pahala. Lazima tuambizane ukweli, watu waache maasi. Tuache maasi. Na wakati mwingine tuyataje hasa, midamu hatujataja kinaga ubaga ikawa kabisa tena too much. Imekuwa yanaelekezwa tu vile yalivyo yanaelekezwa. Na sisi akili tunazo tu bana, kwamba tena mtu ndo afike pahala aseme hasa kwamba kitu fulani hivi hivi. Hiyo tena mnatusingizia, lakini mnajua wazi tunatumia baadhi ya mifano na mifano mingine watu wanafahamu, na akiwa kufahamu tunabadilisha mfano mwingine tunatoa. Lakini tuna kitu husda. Kazi hii ya dawa ina husda. Mtu atakapofanya kazi ya dawa ahakikishe atapata husda mpaka kwa walimu wenziwe, mpaka kwa mashehe. Baadhi yao wengine wanafanya husda. Kuna baadhi ya mashehe hufanya husda kwa mashehe wenzao. Hata kwenye wanadawa tu mtu akakaa tu anazungumza hufanya husda. Atakaongee yeye tu, ambaye yeye ndo maalimu, yeye ndo shehe, yeye ndo nani. Hii kazi tumekuwa sote, na kama hukuifanya hii kazi itakuwa mtihani. Mwanamama tunasema vaa hijabu, mtangaze Allah. Ndugu yangu mwanamume, acha kucheza mpira, acha kushughulika na mambo ya kipuuzi, acha kuteremsha suruali wewe mpaka kwenye makalio. Hebu tufanyeni oda sasa, mwanamume anoteremsha suruali mpaka makalioni asipewe mchumba. Akitaka mchumba asipewe. Ndio anakukimbilia msikitini, hata ikwenda sio atataka wake. Wake lazima ampate. Mwanamke mtu lazima ampate. Ujitu utalisikia sitaki kuswali, sitaki nini. Ulisikii kama sitaki mwanamke. Kama jana msikii kama sitaki mwanamke. Au mwanamke akasema mimi sitaki mume. Ukisikia mwanamke anasema mimi sitaki mume, mgonjwa. Huyo mgonjwa wala si mzima. Na wapo wenyewe anajiona sawa sawa.
Na miaka 20 mjane, ala habari sina.
Wewe una habari kweli? Wewe habari huna na mgonjwa. Mwaka 20 wewe mjane tu. Halo. Gari hiyo inatoa mafuta tu kutembelea usitembelea mafuta yatamwagika. Wewe kazi yako kule. Wewe jaza tanki cha jaza tu yanamwagika, wewe weka tu. Vipi bwana?
Ukijiona mwanamama umekaa muda mrefu huna haja ya mume, au mume unaye pia humtaki, anakuwepo ndani pia yumo ndani, mume unaye humtaki. Maana wengine hana kosa lolote mume, lakini yeye mwenyewe mimi simtaki, mimi yule ana tatizo gani? Ananchefua. Kuna tatizo gani? Na ndio maana Mwenyezi Mungu akaweka hukumu, mwanamke akikukera we mwanamume, basi katika moja ya dawa ya mawaidha kumuhama kwenye kitanda. Si mchezo bana, kama mwanamke mzima alafu wewe ukamuhama kwenye kitanda ukalala chini, we inaumiza ile. Labda we gonjwa gonjwa mwanamke. Ndio utamsikia mwenzangu, mwenzangu hata ukalale nje, mimi sina habari, jua mgonjwa, jua mgonjwa, si mzima. Mwenyezi Mungu ana hikma bwana. Anasema wahameni kwenye malazi. Fanya mchezo wewe mwanamke umekula vizuri, alhamdulillah, Mungu kakujalia mutmainna, umetulia nafsi yako, si mzinifu. Na wakati mwingine nikisema mgonjwa si kama labda mgonjwa wa maradhi fulani tu, pengine mgonjwa hata wa zinaa, anajua hata nikimkosa huyu nakwenda tafuta mwingine nje, pia maradhi hayo, pia maradhi. Fanya mchezo ni mwanamke unavaa hicho hicho kidagaa chako cha tonge kwa tonge, kwa sababu kuna vitu maumbile, si lazima mtu awe anakula marosti, sijui matamanio hata kama marosti bwana, huzidi tu pale vitu kwa yakiingia yale marosti, lakini si kama labda ndio anataka marosti, kula we, kula vipande vya muhogo we. Ukizubaa mume unamtizama yeye kaka kamera, kuna mchezo unamtaka mtu mume na mwanamume jidai nini, mie shehe sitaki chochote, thubutu, una ushehe huo. Ili ushehe wako ukamilike, aingie mtu mwanamke lazima aingie kwenye hesabu yako, ndio ushehe wako utakamilika. Na we mwanamke, ili huo ujalalike wako ukamilike na uonekane kwamba mwanamke mwema, bwana lazima awepo halali, ndio aweko bwana wa halali. Wewe ukakae ujane miaka 20, wewe unauza mitumba, sina shida ya mume. Una shida ya mume unakuja kufanya nini hapa? Hapa duniani umekuja kufanya nini? Na wewe mwanamke una shida ya mume, na wewe mwanamume mzima unasema una shida ya mke, hapa umekuja kufanya nini? Halo, wewe unafikiri umeletwa tuje tuswali tu hapa? Moja katika ibada na hiyo imo, na Mungu kaiweka basi bila nguo, huoni utamu? Subhanallah. Ndio tunazungumza haya, wanawake wenye kupenda kupunguza punguza nguo huko nje huko. Nguo zinapunguzwa ndani kwa waume zenu, situpunguzie nguo huko nje, hatutaki mkatufanya kinyaa huko. Bwana Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam anazungumziwa, anapewa habari, anaambiwa ya ayuha nabiyu, ewe Mtume, kul li azwajika, waambie wake zako, wa banatika, na wale wanawake ambao vizuri sasa wanaweza kuwatamanisha wengine, wa nisa'il mu'minina, na wanawake wote ambao wenye imani, wanawake waliobeba imani kikweli kweli wakakubali, yudinina alaihina min jalabibihinna, wajigubike gubi gubi kwa kutumia majalabibi. Hapo ndo unajua ukijigubika gubi gubi kwa kutumia majalabibi, imani utaiona inaendelea vizuri. Leo matatizo macho yameshakuleteni mashaka kina mama, macho ya wanaume. Wanaume tushatia maradhi wanawake kwa macho yetu, hilo tujue, na wenyewe washajitia maradhi kwa kupunguza nguo kwao. Mmepunguza nguo nje, tushakuingizieni maradhi kwa husda za macho. Na ukienda hospitali husda ikitizama haionekani, utamaliza vipimo vyote, mimi na hichi sijui na mwanambavu sijui matiti ameshika sijui na nini, hakuna chochote, huwezi kuona maradhi ya husda mpaka kwa yule ambaye Allah subhanahu wa ta'ala ndiye ambaye ametufundisha jinsi gani ya kufichua maradhi ya husda kupitia kwa Bwana Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Lazima mwanamke arudi katika foundation ili ile husda iweze kuondoka, avae hijabu. Wanawake vaeni hijabu. Hili ndiyo tamko rasmi, na tunatoa tamko hili kwa ajili ya Allah subhanahu wa ta'ala. Muvae hijabu, wala usije ukasema mimi niko shamba kwa hijabu ya nini? Hakuna habari ya kwamba uko shamba hijabu ya nini? Kwani uko shamba hakuna wanaume? Au hao wanaume wa shamba tena umeona wa shamba kiasi hicho? Hawa ndio wakali hasa. Tunawasema hivyo hivyo na wenyewe wao. Hawa wanaume wa shamba ndio wakali hasa. Kwanza kwa kuzunguka mwingi hawana. Akitaka kidogo mke wangu njoo.
Natizama watu wa mjini na washamba wengi wanazaa sana. Pamoja na kwamba na shamba sasa hivi kuna ma TV, kuna makazi ya gani. Maana yale ma TV ndio yanachelewesha watu wasizae sana. Time za kuzaa watu hawana. Mtu nakuta mwanamke kakaa kwenye television.
Nangoja mchezo mzuri.
Wewe mchezo mzuri uko huku na mumeo wewe. Na mchezo mzuri gani wewe? Mchezo mzuri ushaekewa wewe. Hutaki. Kakaa kwenye television, anatoa jina. Wewe mchezo mzuri uko. Mume eti kashafika kitandani, mwanamke yuko kwenye TV. Ah, sasa mume yupi hapa? Mume TV. Hajulikani nani mume. Toka kuja madude haya imekuwa balaa. Kuna kipindi kizuri, kuna kipindi kizuri wewe kuliko hicho. Kwa hiyo pamoja na kwamba matelevisheni mavideo yako, lakini bado watu wa shamba wanazaa sana. Ndio. Wana mpango mzima hasa wa kuzaa sana, na ndio maana wakati mwingine mambo ya vizazi vizazi mjini huwa hayapokelewi sana. Hao wenyewe hasa wanakuja huku mambo ya kuleta mambo ya vizazi, sijui vitanzi, sijui kabali, sijui madude gani. Kuja pale mnakushana pale, kuna mama msizae sana, mtakuwa watoto hamwawezi. Basi hao tulikuwa nao wachukueni nyie. Mtakuwa watoto hamwawezi, fikra kama hizo. Hamwawezi kuwasomesha, sijui nini, naletewa fikra mbaya potofu mpaka fikra yake mtu anaona kweli nipunguze watoto. Hakuna kupunguza watoto hapa, tupunguze maasi. Lakini na tuache maasi, lakini watoto kama kawaida waje kihalali, waje kwa mpangilio anaotaka Mungu huo huo. Tena hili jambo lazima litizame kweli kweli. Kwa hiyo wanawake wa shamba Mwenyezi Mungu awajalia wana muda mzuri tu wa kukaa na waume zao. Waume kutwa wanazunguka kwa mashamba, lakini akirudi raha ya mwanamume wa shamba akirudi, maana yuko moto moto. Akirudi tu akisema akutane naye kwa Uthmani tayari. Latifa kashakuja. Fanya mchezo, Latifa yupo. Hii ndio hali. Kwa hiyo hii ni neema mmejaliwa. Peleleza hivi sasa vijana wengi shamba, wengi sana. Lakini watoto wengi hawa mafunzo ya taaluma ya kidini wanakosa. Wawatie kwenye mashaka mashaka watu, basi wawachukua wakapiga duku, sijui wafanye nini. Zile fikra za dini hasa hazipatikani. Unamkuta mtoto kwa vile eti kazaliwa shamba akafungwa herizi kila pahala, vidole, miguuni, kwenye masikio, katobolewa zote herizi tu. Ndio kaona labda nyingine ni herizi. Alafu na ndimu na kisu yanafanyika mpaka mjini, lakini mashamba yamezidi. Na ndio maana mitume sehemu zote walizokuwa wakifanya kazi ya dawa, basi mara nyingi sana, wala si matusi wala hatukani, mara nyingi sana mitume ilikuwa ikifika katikati ya miji kufanya dawa. Kwa hiyo tunakuombeni hasa wakati mwingine uende bure bure, yani katika mizunguko yako ufanye kama leo mimi nazunguka angalau niende mjini, ukapate dawa nyingine mjini, dawa mjini. Mke pia umchukue ukampeleke katika sehemu za madaris mbalimbali. Usimwache tu katuaa hapo, katuaa na kanga zake mbili basi za kisima, yeye anangoja mpunga tu basi afukuzie chooni, angoja mpunga afukuzie chooni basi. Kiambiwa fikra ya dini hana. Na usimtafute mwalimu mmoja, zunguka kwa walimu mbalimbali ili upate fikra. Ukimkuta mwalimu huyu kaa, ukimkuta mwalimu yule pale kaa. Na walimu wanatembea katika miji, watoke kwenye maeneo waende kwa walimu wenzao kubadilishana fikra, kupeana taaluma mbalimbali. Kuna mambo mengine mtu si kama atakuwa anayajua peke yake. Sisi huwa tunakutana na baadhi ya ndugu zetu wanatufundisha mengine. Si kwamba mtu utakuwa fundi unajua kila kitu, haiwezekani. Unakutana na wenzio, e bwana, hapa hivi, unawasikiliza wenzio, wakati mwingine wanakupa fikra. Kutembea kule kuna faida. Leo baadhi ya wanawake hawatoki mashamba kutembea kwa mjini mpaka hospitali, aone tumbo hilo karibu atajifungua, hebu nende nikakae saa 10 kwa dadangu, ndo karibu na hospitali.
Darsa ulikuweko wapi wewe? Umewahi kusema hebu angalau niende kwenye mihadhara, kwenye darsa? Umewahi kufanya hivyo? Na mume umesikia taarifa hiyo, au ukampa mke, unajua mke wangu, hebu mkutoe kidogo, hebu twende kwenye darsa fulani kidogo ukasikilize fikra, hebu twende kwa maalimu fulani kidogo tukasikilize fikra. Lakini tumeganda ndo mpaka leo wanawake wanalala kwenye matanga wiki nzima, mwanamke kalala matangani kwa wiki nzima, mwanamume kaka, mke wangu yuko kwao matangani, na wewe je? Wewe unatanga huko? Yeye yuko matangani, wewe unatanga. Hataki kurudi mwanamke, huna utakalomuelimisha akakufahamu, kwa sababu hakutoka kwenye mazingira yale ya kupewa taaluma. Mke wangu bwana, fikra hizo achana nazo. Hii ndio hali. Kwa hiyo tuwe na tahadhari sana, tuchukue tahadhari juu ya hayo yote tunapeana tahadhari. Kwa kila mjuzi basi yuko mjuzi zaidi. Tujitahidini kutembea kwa mashehe mbalimbali, walimu mbalimbali, ili kupata fikra za aina mbalimbali. Msije mkasema kaja hapa kawatukana watu wa shamba. Si lengo hilo. Mimi mwenyewe mtu wa shamba, kwani mtu wa mjini mimi? Mimi bado mshamba na kuna mengi siyajua. Mimi mwenyewe mshamba na ni mtu wa shamba. Kwa hiyo tunamuomba Mwenyezi Mungu atuwafikishe, atupe kila la kheri, mema tuyafate na mabaya tuyaache. Hii ndiyo raha ya kukutana na kupeana imani. Sisi lazima tuwe tunapeana imani na fikra mbalimbali. Hii ndio itafikia pahala tunakuwa katika mujibu ambao Mwenyezi Mungu anaupenda. Kwa hiyo tusichukiane, tuwe kitu kimoja.